Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe unawezaje kumbadilisha ex wako mawazo. Unawezaje umbadilishe mwanandoa wako aliyevunja mahusiano mawazo. Unawezaje umbadilishe mchumba ambaye mlikuwa serious naye, umbadilishe mawazo pale ambapo ameanza kukukataa, kukuona hufai, hakuthamini, amekuona ni kama kinyago kwenye mahusiano. Inawezekana umekaa na mwanandoa wako sasa ni mwaka wa pili, wa tatu, hadi 10, hadi 20, hadi 50, au ni mchumba ambaye umedumu hata miaka 10, 5, 2, 1, miezi, lakini ghafla akakudharau, akakupuuza, akakuona si kitu, si chochote, si lolote. Na inawezekana ameamua kujiengua kwenda kutoka na malaya, au ameamua kujiengua na kujitenga na kwenda kupanga, au ameamua kujiengua na kuanza kutokuja au kuja amechelewa nyumbani. Sasa maisha ya vile yameacha kovu kubwa kwenye maisha yako na kukufanya ni mtu ambaye una maswali mengi. Nifanye nini? Mbona mambo yanazidi kubadilika? Hali inazidi kubadilika, thamani yangu inazidi kupotea. Nimewekeza, nimejitoa, nimemzalia mtoto, au yawezekana nimemhudumia huyo mtu, lakini mbona leo amenipuuza, amenidharau, ameniona si lolote, si chochote, na sasa mambo hayafai. Ni mambo gani ufanye? Cha kwanza kabisa, ili uweze kubadilisha upepo na hali halisi ya mambo yanayoendelea, cha kwanza unachohitaji kufanya ni kumwachia uhuru 100%. Mtu yeyote aliyebadilika lazima ujifunze kubadilika pia. Kumbuka, maisha yoyote ya kitu chochote ili kitengamae lazima kinaanza na wewe mwenyewe. Lakini kitu cha pili, anza kusoma udhaifu, lakini pia na makosa yaliyotokea hadi akasababisha utengano. Je, ulikuwa ni mtu ambaye unaongea sana, unamlaumu sana? Je, ni mtu ambaye ulikuwa unamnyima amani, unamnyima usalama? Ni vitu gani vilikuwa vinafanyika ambavyo vilikuwa vinatengeneza hali isiyofaa? Anza kujirekebisha. Lakini kitu cha tatu, kama ni tabia yake ameianzisha, aidha tabia ya usaliti au uzinzi, hiyo ni nje ya wewe mwenyewe kusababisha. Lakini kama umesababisha kwa kutojali mwili wako, afya yako, lakini mazingira ya ndani, aidha ya chumbani au mazingira yako ya kawaida au huduma yako, basi anza kurekebisha. Kumbuka, mtu anapoamua kujitenga na kukuacha, muda mwingine huwa tunahisi kama ameondoka tu, lakini asilimia kubwa mvuto umepotea. Sasa mvuto si kwa sababu wewe si mzuri au si bora tena, ila inawezekana kuna vitu vimefanyika vikaondoa amani, vikaondoa usalama, vikaondoa furaha. Kitu cha nne unachotakiwa kukifanya kitakachoweza kusaidia usije ukaenda kwa ndugu, jamaa, marafiki kutangaza au kutafuta namna ya kutafuta mtu wa kuwasuluhisha. Nikiwa na maana gani? Watu wengi wanapotokea wakaachwa, huwa wanakimbilia kwa mama, baba, shangazi, mjomba au hata kwenye mabaraza ya ushauri ili waweze kutengenezwa. Sasa lakini jiulize, unapomshtaki mwenzi wako, ina maana pale mmeshageuka kama maadui au mahasimu ambao mnatafuta ushindi. Sasa ndoani, kwenye ndoa huwa hatutafuti mshindi, bali tunatafuta kuelewana kwa kufukia baadhi ya mashimo na kuondoa ule utofauti, lakini pia na kusameheana. Sasa mnapoingia kwenye competition ile, mwisho wa mwisho mnakuta mmetangaza nje kitu kinachoendelea ndani, lakini pia mmeweza kutengeneza ugumu wa kuja kutengeneza uelewano. Ndio maana huwa nawashauri watu, unao uwezo wa kuokoa ndoa yako, ukinitafuta mimi nitakufundisha, kwa sababu nimewafundisha mamilioni ya wanawake na mamilioni ya wanaume ambao wameweza kurekebisha ndoa zao wao wenyewe bila msaada wa mtu yeyote wa nje. Kumbuka, the way unavyoshirikisha watu wa nje mambo yanayoendelea ndani ya ndoa, unafichua udhaifu wenu na mwisho wa mwisho mtakuja kuumia na kuvunja yale mahusiano. Lakini kitu Cha sita unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha ubora kwenye maisha yako unaongezeka. Unakula vizuri, unalala vizuri, unaishi maisha ya furaha na amani, na unatengeneza mazingira ya kuvutia kuliko awali. Ila aone ni mtu umebadilika, umependeza zaidi, hata ile hamu ya watu wa nje ikose. Lakini baada ya hapo, kitu cha sita, hakikisha unamsamehe na kumwachilia, na wewe unajisamehe na kuachilia. Usiposamehe, ya maana utazidi kuumia, utazidi kuteseka, utazidi kuhangaika, utazidi kuishi kwa majonzi, masikitiko. Watu wengi leo wanaugua magonjwa ya moyo juu ya watu wengine, lakini ukiona unaumia juu ya mtu hata kama ulimpenda, ya maana kile kitu kinaonyesha kwamba wewe hukujipenda. Lakini maandiko yanasemaje? Tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Unapompenda mwenzi wako kuliko maisha yako, ukawa tayari kuumia moyo, ina maana huo ni unafiki na ni kitu ambacho kitakutesa zaidi. Watu wengi nawafundisha namna ya kuwa bora wewe, thamani wewe, na kutengeneza furaha na mvuto kuanzia kwako wewe. Kumbuka hapa duniani ulipokuja kukutana na mtu mkaanza kuishi wote, kwanza mlikutana ukubwani, lakini pia kila mmoja ataenda njia yake na kila mmoja atakuwa na safari na mambo ya kueleza mbele ya Mungu. Mtu aliyekuacha usihangaike naye, mtu aliyekukataa usijute kwa sababu wewe hujamsababishia. Lakini kama umemsababishia, muombe msamaha ila akusamehe. Lakini kama hujamsababishia, wewe huwezi ukajilaumu kwa hilo. Watu wengi hapa duniani hatuna ujasiri wa kuishi wenyewe, ujasiri wa kusimama, ujasiri wa kujiamini, ujasiri wa kuondoa kila hofu na mashaka. Leo napachika roho ya ujasiri ndani yako, napachika roho ya kujiamini ndani yako, napachika roho ya kutolia na kutoumia moyo ndani yako, napachika roho ya kumwamini Mungu na kumpenda Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani. Watu wengi kwa nini tunateseka, tunaumia, tunahangaika? Kwa sababu tumempa mwanadamu nafasi kubwa kuliko Mungu ndani ya mioyo yetu. Leo ukianza kumpachika Mungu ndani yako na kutembea katika uhakika wa neema ya Mungu, nakupa uhakika hautojuta tena pale unapoachwa, unapokataliwa, unapodharauliwa, unapoonekana wewe si kitu cha thamani. Leo nataka nikwambie usiogope. Kitu chochote kilichokuacha kitakuja kinapiga magoti kikikulilia. Kitu chochote kilichokudharau kikakuacha kwa dharau, kuna siku kitakuja kukulilia wewe umeshaendelea na maisha yako. Kuna vitu leo unapitia vibaya, lakini nakutia moyo usiogope, kwa sababu unaweza kuishi tena, unaweza kufurahi tena, unaweza kuenjoy tena, unaweza kupata matokeo tena. Kitu kilichopotea, nataka nikupe uhakika, kitarudi kikikupigia magoti, kikikubembeleza na kuhofia kukupoteza. Kuna vitabu, kuna ushauri. Watu ambao nimewashauri na wamepata vitabu vyetu, maisha yao leo yamekuwa ya thamani na wameanza kutembea na uhakika na kuwarejesha wale wenzi wao tena kwa furaha na amani, na wale watu wakihofia kuwapoteza. Wewe hujapoteza, wewe ni amini. Leo ukichukua mafundisho yetu na ukachukua vitabu vyetu, mimi nakupa uhakika chochote kilichopotea kwenye maisha yako kitarudi kwa speed isiyo ya kawaida. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.